We Baba Levo wewe Nyampua, njoo Nyampua. Njoo, njoo nakuita kwa herufi kubwa. Baba Levo, Baba Levo, njoo. Hivi wewe una shida gani wewe? Una familia nzuri, una watoto wazuri. Mwenyezi Mungu amekupa watoto mashallah wazuri, japo ndo pua kama zako, lakini wenyewe mashallah wazuri. Alafu sasa ukapewa watoto kwa mpangilio. Watoto, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yani pambe la tu la, yani mpaka basi. Sasa mtoto anasema uleavyo ndivyo akuavyo. Kwanza ngoja nianze kukuchamba. Kwanza hiyo tabia ya kumdhalilishaga mkeo mara na vibinti vingine vinanii vingine uache wewe. Uache wewe, uache ufanye pua kaa dumu la maji la lita 20, uache. Upo. Uache kumchanganya mkeo na vibinti vingine, kumdhalilisha mkeo na hivyo vibinti vyako vingine, kama kile kibinti chako cha kipindi kile, oh, ulikuwa tayari umwache mkeo, ulikuwa tayari kumdharau mkeo kwa ajili ya kile kibinti ambacho hakieleweki, kila nyuma, kila mbele, kila unaenda ukifananisha na Marubi, Unaenda kumfananisha na mwanamke aliyekuzalia watoto. Wanaume mkae mtulize makomo yenu, mtulize mandonga yenu, mabichwa yenu yatulie. Mheshimu sana mwanamke ambaye kakuzalia watoto. Mheshimu sana mwanamke ambaye unakaa naye nyumbani kwako, anakupikia, anakufulia, anatimiza majukumu na mahitaji yako yote ya muhimu. Unatakiwa mwanamke huyo mheshimu sana, maana ni yani huyo ni pati tu ya, yani badala ya mama yako alivyokuwa anakuhudumia na kukufanyia kila kitu, ndo huyo mwanamke. Maana umetoka kwa mama yako, mwanamke anakuhudumia na kufanyia kila kitu. Kwa huyo yani badala ya mama yako ndo, kwa nini mnashindwa kutuheshimu? Kwa nini mnashindwa kutujali? Kwa nini mnashindwa kujua thamani zetu na umuhimu wetu? Mnakuwa mnatufanyia vituko, mnatudhalilisha, mara kimekwenda kimerudi, mara hivi, mnatuliza, tunamwaga machozi kwa ajili yenu, mabichwa yenu na makomo yenu. Kwa sababu gani? Haya, ukanengeneka, mbona kuendelea nacho kile kibinti? End of the day ukarudi kwa mkeo Mama Ruby, mna familia nzuri, mnalea watoto wenu. Ndio hivyo mwanaume anavyotakiwa kuwa. Mwanaume anatakiwa awe hivyo. So kuhangaika kunengeneka na vibinti huko vichula visivyokuwa na maana yoyote, vieleweki, chula tu. Msiwe hivyo. Ifikie hatua mkae mtulie, mjue thamani yetu wanawake, mtuheshimu, mtupende na mtutunze. So mnaonga nje kwetu hamuonge, hatutaki michezo hiyo. Maana wanaume mnajitia hodari kweli na mikomo yenu kwenda kuonga nje. Haya. Kingine, hiyo ilikuwa siku ya birthday ya Ruby ya kuzaliwa. Jamani, huyo mtoto mnamuona kavaa taiti ya matobo matobo, mapaja wazi, ni mtoto wa Baba Levo anaitwa Ruby. Ndio ilikuwa birthday yake siku ya kuzaliwa. Lakini cha ajabu, watu walijaji, walicomment, mashabiki wakaongea sana huko Instagram, TikTok, wapi wapi kote, Snap wote waliongea. Kwa sababu gani Baba Levo anamdhalilisha mtoto, anamvalisha nguo za uchi? Maana mtoto unavyomlea ndo mtoto anavyokuwa. Leo amemvalisha taiti za kuonyesha mapaja, tobo tobo wazi namna ile. Kesho na kesho kutwa mtoto kashaanza kuwa binti, kapevuka, anavaa mwenyewe nguo zile, anaenda na upataka, utamlaumu, utamuona mbaya? Huwezi kumlaumu wala kumuona mbaya, kutokana wewe ndo umemkuza ule mtoto kwenye mazingira yale. Kwa hiyo kama umemkuza mtoto kwenye mazingira yale, na mtoto ndo anakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tujitahidini jamani kwenye malezi ya watoto zetu. Tuangalie watoto zetu jinsi tunavyowavalisha, jinsi malezi tunavyowakuza, matendo ya kufanya mbele ya watoto wetu. Kwa sababu unakuta wazazi wengine wamekaa, kuna mtoto pale watakisiana, watashikana, watafanya hivi bila kujali yule mtoto. Mnamwasili mtoto kisaikolojia kwa sababu mtoto anakuwa anakalili, kumbe vitu wanavyofanya baba na mama ni sawa. Kumbe nikifanya hata hivi mimi ni sawa. Ndio unakuta watoto wanaanza mapepe bado wadogo. Kwa hiyo hilo swala kumvalisha mtoto wako nguo hizo, ukampost, ukafanya nini, umemdhalilisha, watu hawakupenda, mashabiki wameongea hawakupenda. Una kichwa kikubwa, una pua kubwa, una kitambi kikubwa, lakini vyote unashindwa kuvifanyia kazi, vyote unakuwa huvitumii vizuri, yani una akili sijui ya kuvitumia vizuri. Kaka, umemdhalilisha mtoto, hatujapenda. Tuliza bichwa, tuliza.